Ya, mimi bwana, mimi mshabiki wa Yanga kindaki ndaki. Alafu naitwa Peter Gemela Machechu.
Bwana mwananchi, Chama tunaona sasa hivi ni mwananchi. Kwanza umelipokeaje?
Sababu yule mwamba kwanza nilipokea kwa furaha kubwa sana. Kwa pale mbele kutavurugika. Hapo unamkuta Pacome. Hapo katikati nani Aziz Ki. Hapa mnyama Chama. Oh, I say Simba wanakula nyingi safari hii.
Hii mnyama unafikiri amelipokeaje? Maana walisema aje aje, lakini kaja.
Mnyama ni mnyama kaida yake yeye ni mtu wa kusononeka, anaacha vizuri Yanga tunavichukua. Unamwona Mkude umemwacha mchezaji mzuri. Unamwona Baleke umemwacha mchezaji mzuri. Wajui kuwatumia wachezaji wazuri kwa sababu hawana hela.
Wao wanasema wameamua kumwachia.
Hapana, hawana hela. Na hawana hela. Mtoto kaomba bwana niongezeni mkataba, katoa masharti yake na vigezo, hawajazingatia.
Kwanza hicho ulichokipanga, Chama yuko ndani. Unafikiri msimu ujao mtafikia katika hatua gani kimataifa?
I say, siongei sana, ila boli litatembea. Boli litatembea. Yaani mpira utatembea kimataifa. Nadhani hata wenyewe kimataifa sasa hizi unajua East Africa ni nani ana present soka la East Africa zaidi ya Yanga hakuna. Zaidi ya Yanga. Simba kaingia mara ngapi mfululizo? Mara 4, sijui mara 5. Lakini hakuna heshima yoyote leo ileta zaidi tu ya kushiriki. Sisi tumeingia shirikisho, umeona. Tumeingia sasa mnyama ajiandae.
Mnyama unamwambiaje? Mnyama
Yaani ajiandae safari hii sio tena 7. Safari ni 10.
Hebu rudia kwanza.
Safari sio 7, safari ni 10.
Na Chama unafikiri ataweka ngapi?
Chama Mwamba Lusaka, mtoto mpira kazaliwa nao, mpira tumii nguvu, anasikiliza mpira. Yule ni fundi, Chama ni fundi. Yaani uhakika, yani kaja sehemu sahihi.
Naitwa Musa Mnunguli kutoka Dodoma, mi shabiki kindaki wa Simba, mwana Msimbazi.
Chama ameenda kwa wananchi, kwanza umelipokeaje?
Chama ni mchezaji na ameikuta Simba na ameiacha Simba. Kwa hiyo sio ni ajabu.
Lakini moja
Kama Yanga tu mwenyewe Mayele aliondoka na Yanga bado iko hai. Kwa hiyo hata Chama kuondoka Simba tu ni ajabu.
ameenda kwa mtani wenu aliwaumi hilo.
Ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida sana.
Lakini kama mnaumia hivi.
Hatuwezi kumia sisi. Sisi Simba ni imara. Imara na haturudi nyuma, tunaangalia kwanza vifaa vinavyokuja sasa hivi hatari. Ila hatuwezi kuambia mtu kwa sababu wachawi wengi.
Baadhi ya michezo ambayo Chama alikuwa asipocheza, mlikuwa kama mnapoteana zaidi, ndio mtapoteana zaidi.
Si kweli maneno ya watu hayo. Hata kwenye kanga au kwenye vitenge hapo. Kwa hiyo usipate shaka. Wala usipate hofu ya Chama. Bado vifaa vinakuja vingine zaidi ya Chama.
Sasa unafikiri wamemchukua na Chama, unafikiri watamchukua na nani tena?
Hiyo ni siri yetu, hatuwezi kuambia, hatuwezi kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Nyie tulieni, mambo mazuri yanakuja. Hii ndo Msimbazi yenyewe na mzee Mo yuko pale.
Chama kaondoka, inawauma.
Hiyo mumi mtu. Si kwanza furaha tu. Aende aendako, akichoka atarudi. Mbona waliondoka kina Miquissone? Waliondoka wachezaji wengi tu. Lakini bado Simba iko fresh. Kwa hiyo hatuna pressure, bado tuko vizuri kabisa.
Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba waliwapiga 5, sasa hizi zitakuwa 10 baada ya Chama kuingia.
Hiyo biashara kichaa, achana nayo hiyo. Usisikize maneno ya watu. Kupigwa kawaida, mbona hata timu kubwa huko Man City, Liverpool wanapigwa. Kwa hiyo sio jambo geni, ni jambo la kawaida sana.
Ndio 5.
Wala usio na wasiwasi. Kwanza sasa hivi msimu huu tuseme mara 5, tachukua kombe mara 5. Mara 5 sasa hivi ni 5.
Mmeshindwa kumlipa Chama.
Si kweli. Hana madai yoyote anayodai. Hii Simba bwana, mfuko uko vizuri.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga hao si kelele nyingi tu, hawana lolote. Yeah.
Na labda kama ataitazama hii video Chama unamwambiaje?
Sisi tunamtakia kila laheri huko aendako, kwa sababu ni mtafutaji. Mpira ni kazi kama kazi nyingine. Kwa kama ameenda kufanya kazi sehemu nyingine hatuwezi kumzuia, lakini mitambo mingine inakuja kisasa. Mitambo yenye GPRS, wala msiwe na wasiwasi. Mashabiki wakae watulie, wasubirie mambo mazuri. Na Musa hapa anaongea kutoka Dodoma. Big up kwa wanasimba wote.
Mshabiki kindakindaki wa Yanga.
Young Africans, Chama amefika, unajisikiaje mzee?
Yaani najisikia raha kweli kweli kwa shauri yule Chama. Wanasema wana Simba wenyewe wanasema eti spidi yake ndogo ndio maana wamemwacha. Sasa kwa Yanga moto atakao kutana nao spidi inaongezeka zaidi ya pale.
Atakuwa mzuri mzuri maradufu.
Ukikiangalia kikosi chako mzee, sasa hivi Chama anaongezeka pale, kuna Aziz Ki, kuna hii umeipokeaje kwanza?
Yaani naipokea vizuri kwa shauri Chama na Pacome na wachezaji wengine wataunganisha kikosi, kitakuwa ni hatari kwa Afrika, sio Tanzania, Afrika, Afrika nzima. Yanga imekuja kufundisha mpira Afrika.
Wao wanasema kwamba wameamua kumwacha.
Wao wameamua kumwacha kwa sababu inaonekana wao wanajua wana miezi miwili walikuwa hawajawalipa wachezaji. Unajua hiyo? Mishahara walikuwa hawajawalipa.
Na labda Chama unampa ujumbe gani?
Chama mimi nampa nafasi kubwa sana kucheza Yanga tena. Huo mwaka mmoja tumemwangalia tu, lakini ataongeza miaka mitatu mbele.
Wanaumia.
Wanaumia tena sio sana, sio kidogo sana, wanaumia sana. Wanaumia sana Simba. Wanaumia sana. Sasa hivi wameanzisha maneno, wanasema yule mzee eti wanasema mzee. Lakini mwanzoni walikuwa wasemi mzee. Sasa hivi wanasema mzee.
Lakini Yanga mbona mmekuwa kama mnawanyang'anya wachezaji wa Simba hivi?
Sasa si uwezo wetu mkubwa, pesa tunayo, mpira tunaujua, wao wenzetu mpira hawaujui. Ndio maana sasa hivi Simba wanaitwa wauza bagia. Yaani Simba sasa hivi ni wauza bagia. Mpira hawajui, wao kazi yao kuuza bagia tu.
Msimu uliopita mmewapiga 5. Sasa hivi mkienda kwenye ligi.
Sasa hivi tunawapiga, yani tunawapiga ndani nje. Goli 7-6. Na safari hii kama kushika nafasi ya 5 au ya 6, hutaamini.
Kwa kumalizia, mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga na wasema hivi, washabiki wa Yanga nasema hivi, jamani tushangilie, ubingwa unaendelea tena kama kawaida, ndani ya miaka 10 tunatamba sisi.